Maktaba.
Siku ya Kimataifa ya Umoja na Watu wa Palestina huadhimishwa kila mwaka tarehe 29 Novemba. Ni ukumbusho muhimu kuhusu changamoto zinazoendelea kukumba Palestina na mapambano yao ya kudai heshima, haki za kijamii na uhuru wa kujitawala. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Umoja na Watu wa Palestina ya mwaka 2024 inazingatia mwito wa kimataifa wa haki, ikisisitiza zichukuliwe hatua za haraka ya msaada wa kimataifa na hatua za kukabiliana na migogoro ya kibinadamu na kukuza amani katika eneo hilo. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee kutokana na mgogoro wa kibinadamu unaozidi kuongezeka katika eneo la Gaza uliochochewa na mivutano ya hivi karibuni. Tamko kutoka kwa maafisa wa Umoja wa Mataifa limeonyesha kuwa ingawa vitendo vya vurugu vinahukumiwa, adhabu ya pamoja dhidi ya Wapalestina haiwezi kukubalika. Ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa unaonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali inavyoendelea kuwa mbaya na kusisitiza umuhimu wa jitihada za misaada ya kibinadamu kupitia mashirika kama UNRWA, yani shirika la Umoja wa Mataifa la huduma za wakimbizi wa Palestina. Kwa ujumla, raia wa Palestina ni jamii ya Waarabu wanaoishi katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza. Idadi ya watu inajumuisha jamii mbalimbali ikiwa ni pamoja na Waislamu wengi na Wakristo wachache. Mandhari ya kijiografia inategemea matukio ya kihistoria ikiwa ni pamoja na uhamaji wa watu wakati wa vita vya Kiarabu vya mwaka 1948 na mizozo mingine iliyofuatia. Mbali na Wapalestina, pia kuna walowezi wa Kiyahudi katika maeneo mengine ya Ukingo wa Magharibi, hali ambayo imeleta hali ngumu na yenye utata katika demografia ya eneo hilo. Mgogoro wa Israel na Wapalestina unaendelea kuathiri hali ya kijamii na kisiasa katika ukanda huo, huku suala la haki za Wapalestina likibaki kuwa kipengele muhimu katika mazungumzo ya kimataifa. Hapo awali, eneo la Palestina lilikaliwa na watu wa kabila la Semiti, hasa Wakanani. Kwa mujibu wa vitabu vya dini, Abrahamu, mmojawapo wa watu muhimu katika dini ya Uyahudi, Ukristo na Uislamu, alisafiri kutoka Ur hadi Kanani na kuashiria kuanzishwa kwa uhusiano mkubwa wa kisiasa na kidini kwenye ardhi hii kwa ajili ya vizazi vyake. Waisraeli walijitokeza kama kabila kuu katika eneo hili na kuanzisha ufalme wa Israel ulioungana chini ya Mfalme Daudi mnamo karne ya 10 kabla ya Kristo. Mwanawe Suleimani alijenga hekalu la kwanza huko Yerusalemu na kuimarisha umuhimu wa kidini wa jiji hilo. Kwa karne nyingi, Palestina ilikuwa kivutio cha falme na tamaduni mbalimbali. Iliangukia mikononi mwa mataifa mbalimbali ikiwemo Waashuru, Wababeli, Waajemi na hatimaye Wagiriki walioongozwa na Alexander Mkuu. Kila ushindi wa kifalme ulileta mabadiliko ya kitamaduni na kisiasa katika eneo hilo. Warumi waliliteka eneo hili mnamo karne ya 63 kabla ya Kristo na kusababisha mapinduzi ya Wayahudi na hatimaye uharibifu wa hekalu la pili mwaka 70 baada ya Kristo, na eneo hilo likaanza kukaliwa na Waislamu kuanzia karne ya 7, huku Wayahudi wakitangatanga kwenye maeneo mbalimbali duniani, hasa Ujerumani. Baada ya utawala wa falme mbalimbali za Kiislamu, Palestina iliunganishwa katika dola ya Ottoman katika karne ya 16. Kipindi hiki kiliona hali ya utulivu na watu wa tamaduni mbalimbali waliishi pamoja mpaka vita kuu vya kwanza vya dunia. Wayahudi wakiwa kwenye nchi za kigeni hasa Ujerumani walipitia mateso kadhaa ikiwemo kukosa haki zao za msingi za kiraia. Na wale waliokuwa Ujerumani na Poland waliteswa sana, hasa baada ya kuanza kwa utawala wa Adolf Hitler na chama cha Nazi mwaka 1933, na jumla ya Wayahudi 60,000 waliuawa vifo vya halaiki. Mandhari ya kisiasa ilianza kubadilika kwa haraka baada ya tamko la Balfour la mwaka 1917 ambapo Uingereza ilieleza kuunga mkono kuundwa kwa taifa la watu wa Kiyahudi, yani Israel. Tamko hili lilikuwa sehemu ya mikakati ya Uingereza wakati wa vita kuu vya kwanza vya dunia na kuanzisha mfululizo wa matukio ambayo yangeongeza uhamiaji wa Wayahudi na mvutano wa Waarabu nchini Palestina. Mnamo mwaka 1922 chini ya mamlaka ya Shirikisho la Mataifa, Uingereza iliendelea kutawala Palestina. Hali ilizidi kuwa mbaya kadri harakati za kitaifa za Kiyahudi na Kiarabu zilivyokuwa zinaendelea. Mwaka 1947, kwa sababu ya ghasia na machafuko, Umoja wa Mataifa ulipendekeza kugawanya Palestina kuwa mataifa mawili ya Kiyahudi na la Kiarabu. Viongozi wa Kiyahudi walikubali mpango huu kwani hawakuwa na makazi kwenye mataifa mengine, lakini viongozi wa Kiarabu waliukataa kwani wao ndio waliokuwa wanaishi Palestina kwa wakati huo. Mpango wa kugawa Palestina ulioanzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1947 ulipendekeza kugawanya eneo la Palestina katika sehemu mbili, dola ya Kiyahudi na dola ya Kiarabu, huku mji wa Yerusalem ukiwekwa chini ya utawala wa kimataifa. Dola ya Kiyahudi ilipangiwa kupata takriban asilimia 56 ya ardhi, licha ya kuwa na idadi ndogo ya Wayahudi wakati huo, huku dola ya Kiarabu ikipangiwa kupata asilimia 44 ya ardhi. Mnamo tarehe 14 Mei mwaka 1948, wakati majeshi ya Uingereza yalipokuwa yakiondoka Palestina, David Ben Gurion, kiongozi wa Wayahudi aliyehusika kuwahamasisha watoke kwenye nchi za watu na warudi Palestina na waziri mkuu wa kwanza wa Israel, alitangaza kuanzishwa kwa taifa la Israel ambalo ndilo litakuwa makazi ya Wayahudi. Tangazo hili lilikuwa ni hatua muhimu kwa Wayahudi, lakini Waarabu waliliita Al-Nakba, yani janga, kwani karibu wa Palestina 700,000 walifukuzwa kutoka kwenye eneo lililoanzishwa la Israel na kulizuka machafuko makubwa sana na vita. Baada ya vita vya mwaka 1948, Israel ilipanua mipaka yake kwenye maeneo zaidi ya yale yaliyoagizwa katika mpango huo, ikichukua maeneo makubwa zaidi na kuacha Wapalestina wakiwa na ukingo wa Magharibi ambao kwa sasa unatawaliwa na mamlaka ya Kipalestina na ukanda wa Gaza ambao unatawaliwa na wanamgambo wa Hamas. Hali hii imeendelea kuwa chanzo cha mizozo kati ya Wapalestina na Waisrael hadi leo, huku masuala ya mipaka na udhibiti wa maeneo yakiwa katika kiini cha mgogoro huu. Mgogoro kati ya Israel na Wapalestina umesababisha kuongezeka kwa ghasia na machafuko katika miaka 2023 na 2024, ukiwa na matukio makubwa yanayoathiri haki za kibinadamu. Na mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, kundi la Hamas kutoka Palestina lilianza mashambulizi makubwa dhidi ya Israel, likilenga miji kama Tel Aviv na Jerusalem ambayo ni vitovu vya uchumi wa Israel, na hilo likaamsha majibu makali kutoka kwa Israel. Katika kujibu mashambulizi, Israel ilifanya mashambulizi makali zaidi kwenye ukanda wa Gaza, hali ambayo ilisababisha vifo vya maelfu ya watu kutoka pande zote, Israel na Palestina. Hali hii ilizidisha mgogoro wa kibinadamu ambapo maelfu walikosa makazi na huduma muhimu. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yamekuwa yakitoa misaada ya kibinadamu, lakini hali inabaki kuwa mbaya sana, huku viongozi wa kimataifa wakihofia kuenea kwa ghasia zaidi katika eneo hilo. Katika mwaka 2024 pekee, mgogoro huu umeendelea kuwa tatizo kubwa la kisiasa na kibinadamu, yakiathiri si tu mataifa ya Mashariki ya Mbali, lakini pia dunia nzima, huku kukiwa na wito wa haraka wa kusitisha vita na kurejea kwenye mazungumzo ya amani. Na hivi karibuni Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetoa hati za kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. Wawili hao wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Na hatua hiyo huenda ikawa ni mwanzo mzuri wa kumaliza vita zinazoendelea kati ya Palestina na Israel.
Maktaba.